Oh yes, karibu sana kwenye mwengo wa stori za burudani. Big shout sana kwako, call me BN36. By the way, leo ninayo story ya kwake Harmonize ambaye yeye hamake line kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na yeye kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Kajala. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Kajala kwa nini asirudiane na Harmonize? Kwa sababu tunakwenda kufunga mwaka, that's why tulishuhudia Mwijaku akiandaa ka kitu kadogo tu kwa ajili ya mahusiano kati ya Harmonize na Kajala waweze kurudiana, lakini baadaye tukaona Harmonize yuko na mazoea sana Malaika Cute, kumbe ile ilikuwa ni project ambayo anashuti ngoma, ushanifahamu bana. Yo, so tuisikia pia Malaika Cute naye akazungumza akasema hawezi kudate na Harmonize. Kubwa hapa tunazungumzia ni kuhusiana na Harmonize yeye kudate na Kajala, si ndio? Kudate na Kajala labda wataweza kurudiana. Haijaonyesha Harmonize hajaonyesha I mean, Kajala hajaonyesha kitu chochote kwa Harmonize kwamba wanataka kurudiana. So Harmonize yeye sasa hivi yuko zake tu, mwenzake yuko sasa hivi na watoto wake wanasherehekea Christmas. So unajua kesho ni Christmas, si ndivyo bana eh? So unajua leo ni Christmas au vipi bana? So Harmonize yuko anasherehekea na watoto wake, so hana mpango wa na kuwa na Kajala tena. So if you know that au if you don't know that, know that. Ushanifahamu bana, jua kuanzia sasa hivi kwamba huenda wasirudiane tena kutokana na Harmonize by the way kutoreact sana kwa Kajala baada ya kujua ngoma imekuwa ngumu sana kuweza kurudiana kwao. So that's the story kutoka kwake Harmonize and Kajala pamoja na Kajala.